Pamoja na serikali kupitia bunge kuanzisha mfuko wa bunge kwa ajili ya kusaidia changamoto zinazokuwa zinapatikana katika jimbo husika. Elimu ya mfuko huu imekuwa na walakini kwa baadhi ya majimbo, ambapo wananchi wamekuwa hawaelewi nini maana ya mfuko wa jimbo.
Alhamdulillahi wa rabbil alamin. Mlikokaa sisi ambaye hatukuandika barua kwamba tuleteni kitu fulani, lakini mmekaa kuona kwamba jimbo hili lazima tukahifadhi na kutuletea bati 100. Mwenyezi Mungu akujalieni mkae kikao hiki na kingine, muwe salama usalimini. Kusema ukweli, mmetukumbuka. Mimi toka kuzaliwa kwangu mpaka hivi sasa ambaye mfuko wa jimbo niko nausikia, lakini sidhani kwamba unafikaga kwa watu, lakini waliokuwa na wale na nyie mliotunuka kwamba hiki kitu tuwapelekee watu, ukiagizwa wapeleka kwa watu fulani wapelekee, lakini wewe tena unachukua chako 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 na chetu chetu, lakini nyie hamkufanya hivyo.
Tulikuwa tunaamini kabisa kwamba mifuko ya jimbo ipo, lakini ilikuwa haitumiki kama tunavyoona sasa. Sasa hivi tunaanza kuamini kwamba mifuko ya jimbo ipo na inawalenga wananchi kama ilivyotufikia.
Sijawahi kupata mbunge ambaye wa kutukabidhi vitu vyenye kumbukumbu kimfano hiki. Mimi natoa shukurani zaidi, sio hili tu, aendelee na mengine, tuko naye pamoja na yeye anaelewa matatizo mengine. Kwa hapo na
Hii habari ya kuambiwa kwamba hii fedha ni ya mfuko wa jimbo, maana yake hii ndio mara ya kwanza. Zamani ilikuwa tu labda mbunge akija akasaidia kutengeneza bomba akatoa shilingi 20,000, anasema kama akajitolea yeye mwenyewe.
Mfuko wa jimbo zamani ulikuwa haueleweki eleweki kabisa, unaonekana kama vile ni fedha ambazo ni za mbunge.
Kutokana na kukosekana kwa elimu hii ya nini maana ya mfuko wa jimbo, mbunge wa jimbo la Mikumi Joseph Haule maarufu Profesa Jay amekuja kwa njia nyingine namna kuwakilisha mfuko wa jimbo kwa jimbo lake.
Katika uongozi wangu tulisema tunataka tuangalie rasilimali za taifa zinaenda vizuri, na nimeshauriana na kamati ya mfuko wa jimbo, ndio maana nimeshukuru sana kuweza kuonesha wananchi kwamba hivi vitu ni vitu vyao, ni mali zao, na kila tunapokwenda tunazungumza kwamba tumebadilisha mfumo wa kupeleka pesa kwenye kata, ambapo uongozi wa kata ulikuwa unajumuika na kutengeneza ratiba zao. Sasa hivi tumesema tuongee na kata, tusikie changamoto zao, tupeleke vifaa badala ya kupeleka pesa ambazo nyingi zimeonekana kuwa hazina tija. Tumebadilisha hiyo formation ili kuweza kuwafikia wananchi moja kwa moja, sababu tunajua tabu za wananchi, tunaishi nao, tunakula nao, tukaona kwamba ni njia sahihi ya kuweza kuwasaidia kuliko siku nyingine ambapo watu walikuwa wanapelekewa pesa zinapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Baadhi ya vifaa vilivyogawiwa katika jimbo la Mikumi na mbunge wa jimbo hili Joseph Haule almaarufu Profesa Jay vimegawiwa katika kata 13 na vina thamani ya shilingi milioni 37. Kutoka wilayani Kilosa, Robert Mayunga, Azam News, Morogoro.